Kwa kweli nimejisikia furaha sana na nimefarijika sana kwa kufikia hatua hii siku ya leo. Ni safari ndefu, takriban miaka 6. Nilianza 2018 mpaka hii 2024 nimeweza kutamatisha safari yangu.
Ni mwendelezo wa uwasilishaji wa matokeo ya tafiti kwa njia ya kidigitali kwa wanafunzi wa shahada ya uzamivu, yaani PhD, ambapo Oktoba 16, 2024 ilikuwa ni zamu ya Bi Ulfat Abdulaziz Ibrahim kutoka idara ya Kiswahili ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii, Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM.
Karibuni kwenye utetezi wa tasnifu ya uzamivu yenye kichwa cha habari changamoto za ulumbilugha kwa mawasiliano tiba katika kukabili ugonjwa wa kipindupindu visiwani Zanzibar, ambayo itawasilishwa na mtahiniwa Ulfat Abdulaziz Ibrahim.
Utafiti huu moja kwa moja umejikita katika kuangalia ni namna gani lugha inavyoweza kusaidia kutatua changamoto hizi za kukabiliana na magonjwa. Tunafahamu kwamba jamii yetu imekuwa ikikabiliana na magonjwa mbalimbali na wadau wa afya ambao ndo wahusika wakuu wamekuwa na jitihada kila namna kuhakikisha kwamba jamii inapata afya bora. Lakini kama mtaalamu wa lugha niliona ipo haja ya kuangalia upande mwingine wa kijamii, kuona lugha ina mchango gani katika kufanikisha ama katika kutoa huduma za matibabu.
Jopo la watahini kwa pamoja tumekubaliana kwamba umefaulu. Una marekebisho machache ya kufanya ambayo unatakiwa uyafanye ndani ya muda wa miezi 3. Kwa hiyo miezi 3 ni maximum. Hongera sana.
Unaweza ukadhani ni kazi nyepesi kwa Bi Ulfat Ibrahim kufikia hatua hii. La hasha! Uhodari wake, umakini, utulivu, uvumilivu wake na namna alivyokuwa akijibu maswali kwa ustadi mkubwa katika utetezi wa tasnifu yake ya uzamivu, haya yote ameyaweza kwa kupikwa na kuandaliwa vizuri kwa miaka 6 ya kitaaluma hapa UDOM kuanzia 2018 mpaka 2024.
Ni safari ngumu, ni safari yenye heka heka nyingi, lakini mafanikio pia ni makubwa, kwa sababu nilivyokuwa 2018 ni tofauti na nilivyo sasa hivi 2024. Kuna mengi ambayo nimejifunza, na kama ilivyo shahada yenyewe ya uzamivu, ina maana nimezamia kwenye fani na naweza kusema nimekwiva. Upekee ambao naweza kuzungumzia kwa sababu nimeshapitia kwenye vyuo vingi, jambo ambalo na nimelifurahia ni namna ambavyo wasimamizi wamekuwa karibu sana na mwanafunzi. Kiupande wangu hili lilinisaidia sana kutokana na changamoto mbalimbali ambazo nimezipitia, lakini wasimamizi wangu ndo wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hii safari inamaliza. Lakini jambo la pili si wasimamizi tu, uongozi wa chuo kwa ujumla wake. Pale ambapo unapohitaji msaada, miaka 6 ni mingi sana. Kuna wakati inabidi ukae mbali na chuo, lakini pale ambapo unapohitaji jambo lolote kuhusiana na masuala ya chuo, basi msaada unaupata kwa haraka sana.
Nimefurahi kuona anavyokuwa tangu tulipoanza mwaka 2018, jinsi alivyoanza na leo ni tofauti kabisa. Ni mwanafunzi msikivu, ni mwanafunzi ambaye yuko tayari kujifunza, yuko tayari kurekebishwa, yuko tayari kufanya anachoelekezwa, lakini sio kukifanya niseme kigizagiza kwamba ukimwelekeza atafanya tu, lakini lazima atahoji na atasema mimi ninaona hivi, wewe unaonaje? Kwa hiyo ni mwanafunzi ambaye anakubali kuelekezeka, lakini pia anamchallenge mwalimu wake na kutoa maoni yake.
Uwasilishaji wa njia ya kidigitali umekuwa kivutio kikubwa kwa wadau mbalimbali wa elimu, hali ambayo imezalisha hamasa mpya na kufungua uwanja mpana kwa watu wengi kujifunza mambo mengi.
Ya kwamba dunia inatuona ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza inaondoa upendeleo. Kwa hiyo dunia inajua kwamba huyu mtu kweli amekuwa daktari, amekuwa daktari kweli. Penye upendeleo patakuwa panaonekana, kama mtu alikuwa ameulizwa sana patakuwa panaonekana. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi nakipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kulifanya hili.
Kujua ni nani anayefuatia, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama UDOM TV, TikTok, Instagram, X kwa maana ya Twitter na Facebook tunapatikana kama UDOM The Official. Langu jina ni Robert Mauya.